لما الكريم يغني. يا رب تجمعني أنا والسامعين في وسط أهل الجنة متجمعين متونسين بالنبي قولوا أمين. يا رب تجمعني أنا والسامعين في وسط أهل الجنة متجمعين متونسين بالنبي قولوا أمين. آمين.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqaim bihuquqillah ma daqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilih: khudh al-afwa wa'mur bil-'urfi wa a'rid 'anil jahilin. Wa qala jalla sha'nuhu: faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Wa qala 'azza min qa'ilin karim: wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu 'adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin 'azim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul wafiyyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin. Ndugu mtazamaji, miongoni mwa sifa za watu wa peponi ni sifa ya al-afu, kusamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika maneno yake matukufu wametuhusia mara nyingi sifa ya msamaha na sifa ya al-afu. Muislamu ni yule ambaye kwamba anapokosewa yeye husamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo kwamba litampelekea yeye kwenda kupata pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama namna tulivyotajiwa katika aya za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani kwamba wakati wowote unapopata matatizo baina yako wewe na mwenzako, wakati wowote mwenzako anapokuingilia kwa batil na anapokukosea, ama wakati wote mwenzako anapokufanyia jambo ambalo kwamba halikuwa ni haki kwake yeye kukufanyia, basi wewe khudhil afwa, chukua msamaha na umsamehe na umwe radhi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapofanya jambo hilo wakati wote, basi mja kama wewe huwa umejiweka katika ngazi ya kupanda katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametutajia katika aya. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura Fussilat, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mabaya na mazuri hayafanani kabisa. Wala tastawi alhasana, wala hayafanani mazuri ya mja ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akakaa katika laini ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekuja kutuletea, na akakaa katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuumba na akatueleza. Wala sayyi'a, vile vile mazuri hayafanani na mabaya ya mtu ambaye kwamba hakumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, mabaya ya mtu ambaye kwamba amemkufurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mabaya ya mtu ambaye kwamba hakufahamu malengo ya kuletwa na kuumbwa katika ulimwengu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mazuri na mabaya hayawezi kufanana. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan. Wakati unapokosewa, wakati unapoingiliwa kwa batil, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema jitetee ama urudishe yale ambayo kwamba ni mabaya kwa mazuri. Idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa. Utakapofanya jambo kama hilo la kwamba Muislamu mwenzako ama binadamu yoyote ambaye kwamba amekuingilia kwa batil ama amekukosea ama amekufanyia jambo la ukosefu wa adabu, utakaposimama na kumregeshea ubaya wake kwa uzuri, utakaposimama na kumfanyia ubaya wake, umfanyia jambo ambalo kwamba litamfurahisha badala ya kuwa yeye amekuudhi, Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, utamkuta yule ambaye kwamba amekufanyia uadui ama yule ambaye kwamba ni adui yako, utakapofanya jambo la kumregeshea uzuri kwa mabaya yake, utamkuta kama kwamba yeye ni waliyun hamim, sadiq ashafiq, yani rafiki wa karibu, rafiki ambaye kwamba anakupenda ndani ya moyo wake kama kwamba wewe ni mtu ambaye yani ni kipande cha moyo wake. Mapenzi ambayo kwamba atakuonesha, uzuri ambao kwamba atakuonesha, furaha atakayokupa kupitia kwa yale ambayo kwamba ni mazuri uliomregeshea, ambayo sababu yake ni mabaya ambayo kwamba yeye amekufanyia. Haya ni mafunzo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupa sisi waumini, mafunzo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupa sisi Waislamu. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Limadha? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kuwa mabaya na mazuri hayafanani, kwa sababu ubaya huleta hasira, ubaya huleta chuki, ubaya huleta makasiriko, ubaya huleta mambo ambayo kwamba la tuhmadu uqbah, hayahimidiwi wala hayashukuriwi mwisho wake. Walakinna alhasana ta'ti bilhasan, lakini mazuri huleta uzuri, mazuri huleta furaha, mazuri huleta kila jambo ambalo kwamba tuhmadu uqbah, hufurahiwa na huhimidiwa mwisho wake. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakwambia athari ya uzuri ambao kwamba utauleta kwa ajili ya mabaya uliofanyiwa, athari kubwa ambayo kwamba itapatikaniwa ni kwamba yule anayekufanyia mabaya utamkuta kama kwamba yeye manake ameona haya, ni mtu ambaye kwamba ni kama kwamba umetia maji katika barafu ikaweza kuyayuka, zile chuki na ule uadui na ule ubaya wote huyayuka, na mwisho wake ikaja inikasi ambayo kwamba ni malipo ya ule uzuri ambao kwamba umefanya wewe, thawabu yake huja kwamba yeye akawa ni kaannahu waliyun hamim, kama kwamba ni mtu wako wa karibu, kama kwamba ni mtu wako anayekupenda, kama kwamba ni mtu wako ambaye kwamba anakuwa manake hapendi kwa jambo lolote upatikaniwe, jambo ambalo kwamba litakutia wewe huzuni, jambo ambalo kwamba litakukasirisha. Hiyo ni faida ya uzuri ambao kwamba utamfanyia wewe kumlipa mabaya aliyokufanyia. Wama yulaqaha kaannahu waliyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Hayo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja, yani kule kubadilika moyo wa mtu ambaye kwamba ni adui, kule kubadilika fikra za mtu ambaye kwamba ni adui zikaja ni fikra ni nzuri, akaja kwamba yeye ni mtu ambaye kwamba ni rafiki yako, anasema hayo hayapatikaniwi kwa mtu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Hayo mambo kama hayo hupatikaniwa kwa mtu ambaye kwamba ana subra, mtu ambaye amejifundisha subra, mtu ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa nur ndani ya moyo wake, ikawa imemletea kwamba yeye ana sifa ya kusubiri, sifa ambayo vile vile ni miongoni mwa sifa za peponi, tumezungumzia katika halaka nyingine. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hatopata mambo kama hayo wala hatoweza kufanya jambo kama hilo isipokuwa mtu ambaye kwamba ni mwenye subra. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Vile vile mambo hayo hatopata isipokuwa mtu ambaye kwamba ana hadhi na ana nasib kubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaqulu ulama anna alhadh alazim huwa aljanna, fungu kubwa na bahati kubwa ni pepo kama walivyosema wanazuoni. Kwa hiyo utakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ametueleza kwamba mabaya na mazuri hayafanani, kwa sababu mabaya huleta ubaya na mazuri huleta uzuri. Isipokuwa mambo mazuri hakuna mtu ambaye kwamba ataweza kuyafanya isipokuwa mtu ambaye kwamba ana sifa mbili. Sifa ya kwanza ni mtu aliyokuwa na subra. Sifa ya pili ni mtu ambaye kwamba tayari Mola Subhanahu wa Ta'ala ashamwandikia kuwa yeye ni mtu atakayekwenda katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe ni waja ambao tutaipata pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotuahidi. Katika aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza na anatuhusia sifa ya al-afu wasamah, Mola Tabaraka wa Ta'ala atuambia khudhil afwa, chukua msamaha, wa amur bil urfi, na uamrishe mambo mazuri, wa a'ridhu anil jahilina, na uachane na watu ambao kwamba ni washari, wakengeuke watu ambao kwamba hawana nia nzuri. Mtu yoyote ambaye kwamba atakujilia kwa sifa ambayo kwamba ni sifa ya ushari, kwa sifa ambayo ni sifa ya ubaya ya kuleta mashari, basi a'ridhu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia kwamba achana na watu kama hao ambao kwamba ni majahili, watu ambao kwamba ni washari. Ndio katika aya za Surat Al-Furqan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sifa hizi hupatikaniwa na watu ambao kwamba wamesifiwa kwa sifa ya Ibadur Rahman, wa Ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama.
Waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba wanatembea katika ardhi polepole, wala hawatembei katika ardhi maraha kwa sifa ya kudunda na kufanya kama kwamba wao wataweza kuiumiza au kuipasua ardhi. Lakini hao ni waja ambao kwamba hawakufahamu malengo ya kuumbwa. Lakini waja waliofahamu malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hao waliotajwa kwamba wao ni ibadur rahman, waja wa Mwenyezi Mungu, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea katika ardhi polepole. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wakati wanapoingiliwa na watu wote ambao kwamba ni washari, watu ambao kwamba ni majahili, maneno yao wanaorudi wao wanarudi maneno ya amani na wanarudi maneno ya kutia furaha katika watu wale ambao kwamba wana hikdi na wana chuki na wana mashari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwa wingi sifa ambao kwamba ni miongoni mwa sifa za watu wa peponi, ambayo ni sifa ya as-samh. Kwa kumalizia, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam mara moja alikuwa amekaa na maswahaba katika jalsa yake ambayo kwamba ni miongoni mwa jalasat za nur na baraka alizokuwa akikaa na maswahaba. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia maswahaba kwamba alana yadkhulu alaykum rajulun min ahli aljanna, sasa hivi kitambo kidogo mtaingiliwa na mtu miongoni mwa watu ambao kwamba ni watu wa peponi na bado wako katika ardhi na bado wako katika dunia. Masahaba wakashangaa, kila mmoja akafanya hamu na kila mmoja akafanya tamaa kutaka kumwona ni mtu gani huyu ambaye kwamba ni mtu wa peponi, hali ya kuwa bado tuko duniani na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ashambashiria pepo. Hadithi inasema baada ya muda kidogo akaingia sahaba. Sahaba alioingia ni Saidina Saad ibn Abi Waqas. Masahaba wakashangaa, kwa nini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amesema ataingia mmoja miongoni mwa watu wa peponi na ameingia Saidina Saad. Ikaenda siku ikapita, zikaja siku zingine mbili tatu. Baada ya masiku kadhaa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema tena mara nyingine, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, sasa hivi baada ya kitambo kidogo mtaingiliwa na mmoja miongoni mwa watu wa peponi. Masahaba wakawa tena wanaangarisha macho pale, ni nani ambaye kwamba atakuja, ni nani ambaye kwamba ataingia. Hadithi inasema baada kidogo akaingia tena Saidina Saad ibn Abi Waqas, akawa yule yule aliyoingia mwanzo ndio alioingia kwa siku ya pili. Siku zikaenda na siku zikapita, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia tena maswahaba, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, kutaingia sasa hivi mtu mmoja miongoni mwa watu wa peponi. Maswahaba wakasubiri ni nani atakayeingia leo, vile vile akaingia Saidina Saad ibn Abi Waqas. Siku ya kwanza ataingia mmoja miongoni mwa watu wa peponi, akaingia Saidina Saad. Siku ya pili hali kadhalik, na siku ya tatu akaingia vile vile Saidina Saad ibn Abi Waqas. Masahaba wakawa wameshangaa na kila mmoja akawa ataka kutafiti kama hali ilivyokuwa kwa masahaba, wataka kufanya fastabiqul khairat wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kikao kilipomalizika, Saidina Abdullah ibn Umar ambaye kwamba ni maarufu shadidul mutaba li Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, ni sahaba mdogo ambaye kwamba alipata sifa ya kwamba yeye ndiye sahaba wa pekee ambaye alikuwa ni shadidul mutaba li Rasulillahi alayhi salatu wassalam, mwenye kumfuata sana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kushinda kila mtu mpaka akapewa sifa kama hiyo. Saidina Abdullah akawa lazima afanye utafiti na afanye research ni kitu gani ambacho kwamba kimemfanya Saidina Saad awe yeye atabashiriwa pepo na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hali ya kuwa bado yuko katika dunia. Yakaenda masaa, siku ya tatu Saidina Saad baada ya Saidina Abdullah bin Umar baada ya kuona Saidina Saad amebashiriwa pepo kama ile, usiku akaamua kwenda kwa Saidina Saad nyumbani kwake, akamwambia, ya sahaba Rasulillah, ewe sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, mimi nimekuja kwako hapa na kwa sababu leo nimekosea nyumbani na nimekosana na babangu na sina mahali pa kulala, kwa hiyo naomba istidhafa kutoka kwako, naomba nipate ugeni, napate ikram ya adhiafa nyumbani kwako. Kama kawaida ya masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, walikuwa na mafunzo ambayo kwamba kila Muislamu anahitajia, walikuwa ni wakarimu, walikuwa kila mmoja atafuta namna gani atapata pepo. Saidina Saad kwa kuwa bado anatafuta pepo, akamwambia Saidina Abdullah, ahlan wa sahlan wa marhaban, albait baitak, akamkaribisha nyumbani kwake. Saidina Abdullah bin Umar anasema kwamba nikalala siku ya kwanza, lakini silali kwa sababu sikuja kulala, nimekuja kutafiti na kuangalia ni kitu gani ambacho kwamba kimemfanya Saidina Saad abashiriwe pepo na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam siku tatu, tena bila ya kujua yeye. Twaambiwa kwamba kutaingia mmoja miongoni mwa watu wa peponi, yuaingia yeye siku tatu. Akawa yuangalia Saidina Saad yuwafanya ibada gani usiku, lakini siku ya kwanza akalala, hakuona kitu ambacho kwamba alichofanya Saidina Saad. Aka Ingiliwa na usiku wa pili hakulala, akawa yuangalia ni kitu gani ambacho kwamba atafanya Saidina Saad, hakuna kitu ambacho kwamba alichokiona. Siku ya tatu ni hali kadhalika, mpaka akaona sasa hapa mimi nitamaliza miaka, nitamaliza miezi na hakuna kitu ambacho kwamba nitakiona, na nyumbani kwangu nasubiriwa. Siku ya tatu Saidina Abdullah bin Umar akashindwa kujizuia, akamwambia ya sahaba Rasulillah, Saidina Saad, mimi sikukosana na baba yangu nyumbani wala sikukosa mahali pa kulala. Mimi nimekuja hapa kwa hadaf ambao kwamba ni kitu cha muhimu, nimekuja kukutafiti ama kukitafuta kutoka kwako. Akaambiwa sema ambacho kwamba kimekuleta. Saidina Abdullah bin Umar akamwambia ya Saad, mimi nimekuja hapa kwako kwa sababu nimesikia Mtume alayhi salatu wassalam siku tatu akibashiria mtu miongoni mwa watu wa peponi kwamba ataingia katika kikao chetu. Siku ya kwanza ukaingia wewe, siku ya pili ukaingia wewe, siku ya tatu ukaingia wewe. Sasa na mimi nimekuja kukuangalia na kutafiti kwamba ni ibada gani, ni ajiri gani ambayo kwamba waifanya usiku, ili na mimi niweze kujipamba nayo ala aqali kama sitobashiriwa duniani, lakini kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala niende nikaingie peponi. Saidina Saad akamwambia ya Ibn Umar, mimi sina amali yoyote ambayo kwamba naifanya ya ziada ambayo pengine ndio imeniwajibishia pepo, isipokuwa labda ni hili ambalo kwamba nalifanya kwamba mimi kila usiku kabla ya kulala nasafisha moyo wangu na namsamehe kila ambaye kwamba ana haki yangu, namsamehe kila ambaye kwamba amenikosea ima kwa kujua ima kwa kusudi, namsamehe kila ambaye kwamba amenidhulumu ima kwa kujua ama kwa bahati mbaya. Hilo ndilo ambalo kwamba mimi nalifanya kabla ya kulala usiku, maanake nasamehe na natoa msamaha kwa kila ambaye kwamba nina haki, ana haki yangu. Hilo pengine ndilo ambalo kwamba limenifanya mimi nipate pepo. Katika kisa hiki twapata kwamba khudhil afwa wa'mur bil urfi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhusia na kutusisitiza sifa ya msamaha ni miongoni mwa sifa ambazo kwamba zinampa Muislamu ama mu'min pepo kabla ya kuenda akhera. Hapa hapa duniani linaweza jambo kama hilo kukujalia wewe uwe ni mtu ambaye kwamba uko duniani na ni mtu wa peponi, watembea katika dunia. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie na mimi na wewe, kuanzia wazungumzaji na mpaka wasikilizaji na watazamaji, tuwe ni waja ambao tunaweza kufuata khatawat ndogo ndogo ambazo kwamba zitabarikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ziweze kutupeleka katika pepo yake, jannati adnin tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo chini yake inatembea mito, mambo ambayo yatamfurahisha kila mwenye kupata. Ndugu mtazamaji, miongoni mwa sifa za watu wa peponi wakiwa duniani ni sifa ya al-afu wal musamaha, kumsamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwasamehe wanadamu na kuwasamehe Waislamu. Kwa haya tuliozungumzia, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao tuyasikiliza mazuri na kuyafuata na tuwasikiliza mabaya na tuweze kuyaacha. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum.
لما الكريم يغني يا رب تجمعني أنا والسامعين